Wasikise, watu wa kale wenye kushangaza zaidi. Wapanda farasi wa taifa hilo la watu wenye kuhamahama wawasili mbio mbio wakiwa wamejaza mifuko yao midogo mali ya wizi. Watu hao wenye kushangaza walimiliki nyika za Asia na Ulaya kuanzia mwaka wa 700 hivi hadi 300 KWK, kisha wakatoweka. Hata hivyo, wanakumbukwa katika historia, hata wanatajwa katika Biblia. Watu hao ni Wasikise. Kwa karne nyingi wahamiaji na makundi ya farasi mwitu walirandaranda kwenye mbuga zinazoanzia milima Kapasia iliyoko mashariki mwa Ulaya hadi kusini mashariki mwa nchi ya Urusi ya kisasa. Kufikia karne ya 8 KWK, vita vilivyoanzishwa na Maliki Mchina Huswani vilifanya Wasikise wahamie upande wa magharibi. Walihama kuelekea upande wa magharibi na kuondosha Wasumeria waliokuwa wakikalia eneo la Kausasasi na eneo lililoko kaskazini ya Bahari Nyeusi. Walihama kuelekea upande wa magharibi na kuwaondosha Wasumeria waliokuwa wakikalia eneo la Kausasasi na eneo lililoko kaskazini ya Bahari Nyeusi. Huku wakitafuta utajiri, Wasikise walipora jiji kuu la Ashuru na Ninawi. Baadaye waliungana na Ashuru ili kupigana na Wamedi, wa Babiloni na mataifa mengine. Vita vyao vilienea hadi kaskazini mwa Misri, jiji la Beth-Shani lililoko kaskazini mashariki mwa nchi ya Israeli baadaye liliitwa Scythopolis, jambo linaloonyesha kwamba huenda Wasikise walikalia eneo hilo. Hatimaye Wasikise walianza kuishi kwenye nyika zilizoko katika nchi za kisasa za Romania, Moldova, Ukraine na kusini mwa Urusi. Wakati huo walitajirika kwa kuwauzia Wagiriki ngano walionunua kutoka kwa wakuza ngano wa Ukraine ya kisasa na wale walio kusini mwa Urusi ya kisasa. Wasikise waliwauzia Wagiriki nafaka, asali, sufu na ng'ombe, nao Wagiriki wakawauzia divai, nguo, silaha na visu vya sanaa. Kwa hiyo walidundika mali nyingi sana. Wapanda farasi wenye kutisha. Wapiganaji hawa wa nyikani walitumia farasi sawa na vile watu wanaoishi jangwani wanavyotumia ngamia. Wasikise walikuwa wapanda farasi bora sana na walikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kutumia matandiko na vipandio vya farasi. Walikula nyama na kunywa maziwa ya farasi. Hata hivyo, walitoa dhabihu za farasi. Mpiganaji Msikise alipokufa, farasi wake aliuawa na kuzikwa kwa heshima akiwa lijamu na matandiko yote. Kulingana na picha za mwanahistoria Herodotus, Wasikise walikuwa na utamaduni wenye ukatili mwingi ambao ulitia ndani kutumia mafuvu ya watu waliowaua kama vikombe. Walipowashinda maadui wao, waliwakatakata kwa panga za chuma, mashoka ya vita, mikuki na mishale yenye ncha kali iliyorarua ngozi. Makaburi yaliwekwa fanicha za kudumu. Wasikise walitumia uchawi na kufuatia dini ya shamani. Pia waliabudu moto na mungu wa kike. Waliona kaburi kuwa makao ya wafu. Watumwa na wanyama walitolewa kuwa dhabihu kwa bwana mkubwa aliyekufa. Inadhaniwa kwamba wafanyakazi nyumbani pamoja na hazina ziliandamana na watawala kwenye ulimwengu wa wafu. Katika kaburi moja la kifalme, watumishi wa kiume watano walipatikana wakiwa wamelazwa miguu yao ikiwa imeelekezwa kwa bwana wao, kana kwamba walikuwa tayari kuamka na kuendelea na kazi zao. Zabihu nyingi zilitolewa wakati wa kuwazika watawala na nyakati za kuomboleza. Wasikisi walimwaga damu yao na kukata nywele zao. Herodotus aliandika hivi: walikata sehemu fulani ya masikio yao, wakanyoa nywele zao, wakajikata mikononi, kwenye vipaji na pua zao, na kudunga mikono yao ya kushoto kwa mishale. Wasikise waliacha makaburi ama kuruga mengi sana. Mapambo mengi yaliyopatikana katika kuruga yaonesha jinsi Wasikise walivyoishi. Mtawala Mrusi Peter Mkuu alianza kukusanya vitu hivyo mwaka 1715 na sasa mapambo hayo yenye kumetameta yamo katika majumba makumbusho huko Urusi na Ukraini. Sanaa hiyo ya wanyama inatia ndani farasi, tai, vipanga, paka, chui weusi, kongoni, mbawala na wanyama wanaotajwa katika hadithi wenye mwili wa simba na kichwa cha mbawa za tai. Anguko lenye kushangaza, Wasikise walitoweka, lakini kwa nini? Ukweli ni kwamba hatujui chochote. Wasomi fulani wanaamini kwamba kwa sababu Wasikise walipenda sana utajiri, walijisalimisha katika karne ya kwanza na ya pili KWK kwa kikundi kipya cha wahamiaji kutoka Asia, yani Wasamatia. Wasomi wengine wanafikiri kwamba zogo lililokuwako miongoni mwa mbari za Wasikise Ndilo lililosababisha milki yao ianguke. Hata hivyo, wasomi wengine wanasema kwamba Wasikithe fulani wanaweza kupatikana miongoni mwa Wasweti wa huko Kaukasasi. Vyovyote vile, watu hao wa karne wenye kushangaza wanakumbuka katika historia ya wanadamu, na hivyo jina hilo la Msikithe katika Kiingereza la maanisha ukatili. Hii ni HMJ na hii ni historia ya Wasikithe ama watu wa kale wenye kushangaza.